Habari za jioni, asubuhi kwa wale ambao ndio bado wanaamka pande za Marekani, labda niseme hivyo. Mimi naitwa William Berry Delfin na niko nanyi kwenye kipindi kinachoitwa Jamii na Maendeleo, kinapatikana Australia. Mimi ni meneja wa kipindi hicho, niko kwenye radio mimi mwenyewe na nimewaletea jambo kidogo, ila si jambo, nimewaletea neno ambalo napenda tuliongelee linaloweza kusababisha jamii yetu inakuwa ni jamii nzuri, jamii yenye maendeleo, jamii yenye masikilizano zaidi na jamii yenye upendo ambao ni wa zaidi, na Mungu atubariki kwa neno hilo. Neno la leo ni neno linaloandikwa kwa Kiswahili, linaandikwa tofauti sababu ina depend na vile mtu anapenda kuliandika, lakini mimi leo naongelea neno ambalo linaitwa nizamu. Nizamu nitaspell kwa Kiingereza sababu watu wengi ndio mmeshajua Kiingereza hivi. Tuende kwa lugha ya Kiingereza afu ni spell kwa Kiingereza, halafu mtatafakari na nitawaelewesha maana ya neno hili kwa lugha ya Kiswahili na ni kwa nini neno hili linahitajika kwenye jamii yetu ya sasa. Asante sana. Neno hili nizamu linaandikwa N for Nana, I for internet, Z for zebra, A for alpha or alphabet or apple, M for mama or mom, U for umbrella. Nizamu. Neno hili nizamu lina maana nyingi sana, na kila herufi katika neno hili nitakwenda kuambia linamaanisha nini, ili utambue kwamba neno nizamu lina maana mazuri sana kwenye jamii. Ili jamii yote iwe na maendeleo, ni lazima uweke neno nizamu kwenye jamii yako. Tena hiyo iwe nizamu nzuri, sababu kuna nizamu mbaya na nizamu nzuri, ila mimi naongelea nizamu ambayo itakuwa nzuri. Naanza na herufi moja moja. Hapa tunaenda na N. Herufi N kwenye neno nizamu inamaanisha nia, yaani nia. Kwenye jamii una nia gani katika mambo unayoyafanya? Kwa sababu kama unafanya kitu ni lazima unaandaa nia, sababu huwezi ukafanya kitu na huna nia. Yaani una lengo gani? Nia gani inayokufanya ufanye kitu fulani? Nia gani inayokusababisha ukatongoze msichana fulani? Ni nia gani inayokufanya uende kanisani? Nia gani inayokufanya ufanye kitu chochote kile ambacho unahitaji kukifanya? Lazima uwe na nia. Hiyo ni N. Sababu kama huna nia, unapofanya jambo utakuja kujutia matukio, sababu umeyafanya bila kujua nia gani ya kufanya lile jambo. Lazima uwe na nia. Ukiwa ndani ya nyumba unafanya usafi, nia yako ni kwamba nyumba ionekane iko safi. Ukiwa kazini, nia yako ni kwamba ufanye kazi kwa bidii ili uwaletee watoto au mwenyewe ujiletee chakula. Hiyo ni maana ya neno nia kwenye neno nizamu. Kwa hiyo nizamu tumeanza na N, inamaanisha nia. Ni lazima uwe na nia nzuri kwa kila jambo unalolitenda. Tunaenda na I. I inasema kwamba ni lazima uwe na imani. Imani, I. I for internet. Tunaisema kwamba maana yake nini? Inamaanisha imani. Kwenye jamii, ili jamii iwe na maendeleo, jamii yote ili iwe na maendeleo, ni lazima unakuwa na imani katika kila jambo. Sababu ukishakuwa na nia, unahitaji uwe na imani. Nia yangu ni kununua gari, basi amini kwamba utanunua gari. Na ukishaamini kwamba utanunua gari, maanake nia yako iko na connection na imani yako. Sababu ukiwa na nia bila imani, basi hutofanya unachopenda kufanya. Ndio maana tunasema kwamba N inamaanisha nia na I inamaanisha imani. Ukiwa na imani ndani ya nyumba, lazima uwe na imani na nyumba yako mwenyewe. Lazima uwe na imani na wewe mwenyewe kwanza, na uwe na imani na mke wako na mume wako. Kama huna imani na mtu yoyote katika maisha yako, hata kanisani utamwambia mchungaji kwamba sikuamini, sababu huamini mtu kuanzia nyumbani. Kokote utakapokwenda hutuamini mtu.
Na ndio maana tumesema kwamba imani ni ya maana sana kwenye jamii. Ukienda kanisani, amini kwamba kule unakoenda utaokolewa. Ukienda kwenye chumba cha maombi, amini kwamba kule kwenye chumba cha maombi unakokwenda nia yako ni kwenda kuombewa, kisha imani yako iwe kwamba wewe utapona kwa nguvu na kwa jina la Yesu Kristo, na inadipendi na dini gani unayoamini. Tunaacha hapo, tumesema N nia, I imani, tunaingia na Z. Hii Z inakuwa ni dhamiri. Kwenye jamii lazima uwe na dhamiri ambazo ni nzuri sana. Dhamiri zako zikiwa mbaya zita affect imani yako na vile vile zita affect nia yako, sababu ukiwa na nia na umeshakuwa na imani, lazima dhamiri zako nazo ziwe fresh, ziwe good na zisapoti nia yako na imani yako katika jamii. Kwenye nyumba yako watakiwa uwe na ili neno dhamiri, kwa sababu kama wewe huna dhamiri nzuri, matukio yake ya kutokuwa na dhamiri nzuri ni wewe utakuwa kila siku usema kwamba mimi nafikiri kwamba dhamiri zangu zinaniambia kwamba fulani atakuja kuniloga usiku. Dhamiri zangu zinaniambia kwamba mume wangu kule alikoenda anaenda kwa mwanamke mwingine. Dhamiri zangu zinaniambia kwamba mtu fulani anahitaji kuniua. Sababu dhamiri zako sio nzuri kwenye jamii. Unatakiwa uwe na dhamiri nzuri kwenye jamii ili dhamiri zako zisupport nia yako na imani yako. Tunaacha hiyo, tunarukia, tunaenda kwa A, amani. Kwenye jamii unatakiwa uwe na amani kwanza wewe mwenyewe. Sababu kama unaenda kwenye chumba cha maombi, mfano uende uombewe, na wewe mwenyewe huna amani, sasa utakuwa mtu gani? Wewe huna amani. Kama wewe huna amani, utamkosesha mke wako amani, utamkosesha mme wako amani, utakosesha watoto amani, na nyumba yako itaitwa haina amani, sababu mwenyewe hauna amani. Na kwenye jamii watu wenye amani ndo wanahitajika. Huwezi ukafanya lolote kama hauna amani. Lazima uwe na amani kwanza, ndo unakuwa na nia nzuri, ndo unakuwa na imani nzuri, na unakuwa na dhamiri nzuri, sababu wewe una amani. Tunarukia, tunaenda kwa hii hapa M. M. Tumesema nia, imani, dhamiri, amani. Tunaenda kwa M. Lazima uwe na maadili. Maadili kwenye jamii. Kama huna maadili, wewe utakuwa umepotea, sababu maadili ndio yanamfanya mtu akumbuke mambo ambayo yanatakiwa kufanyika kipindi chochote na wakati wowote pale alipo. Kuna maadili, wanasema kwamba maadili yanasema hivi, maadili yanasema hivi, sababu maadili ndio yanakufanya wewe ukumbuke kwamba mimi ni nani. Ukiwa mtu ambaye hauna maadili, unapoteza vitu vingi sana kwenye maisha na jamii laweza likabomoka, sababu wewe hauna maadili. Tunamalizia basi na hili neno hapa ndo kubwa, na hii topic ya hili neno hili U hii ndo inaanzia sasa kila kitu kwenye jamii na maendeleo. Ni lazima uwe na upendo, sababu kama huna upendo huwezi ukakuwa na nia nzuri, huwezi ukawa na imani nzuri, huwezi ukawa na dhamiri nzuri, huwezi ukawa na amani, na huwezi ukawa na maadili. Ndio maana nasema kwamba hii U hapa mwisho ndio inamaliza kila kitu. Kwenye jamii ni lazima uwe na upendo. Upendo ndio kifunga breki cha everything. Kwenye ndoa lazima uwe na upendo. Katikati ya wenzako lazima uwe na upendo. Kwenye business uwe na upendo na wale unaofanya nao business. Kisha ukishakuwa na upendo na yule mtu unafanya naye business, utamwamini. Hivyo tunaongea kwenye imani. Utakuwa na nia nzuri naye, hivyo tunaingia kwa nia. Utakuwa na dhamiri nzuri na yule mtu, hivyo tunaingia kwenye dhamiri. Na utakuwa na maadili, maadili yako yatakuongoza sababu wewe una upendo. Wapenzi watazamaji wa Jamii na Maendeleo, jina langu naitwa William Berry Delfin, meneja wa kipindi cha Jamii na Maendeleo. Kuna topic nyingi tuna.